Kama vile mnajua, kuanzia jana tuliokuwa tukizungusha bursary forms Biashara Ward, Nakuru Town East constituency, na leo tumemalizia hapa Freehold. Na sisi tuliamua kuifanya in 2 days kwa sababu Biashara Ward ni kubwa sana, so tukai divide into two, hapa Biashara Ward na Lower Biashara Ward. Tuliona hakuna haja kukusanya wananchi wote mahali pamoja na kila mtu ako kazini na ni shughuli ya dakika kidogo sana. So tukaanza jana tukapeleka upande ya hapa Biashara Ward ambao ni town sectors zote from Wakulima Market, Nasha Market, Top Market, the main stage, bus stage na hawkers na Club Lane na hapa Karimbak stage. Tukamalizia hapo na leo tukaamkia Lower Biashara Ward. Tulianzia section 58 tukaenda Kisulisuli, tukaingia Bondeni kisha tukamalizia hapa Freehold. Yangu ni kushukuru sana wakazi wa Biashara Ward ambao walijitokeza kwa wingi kuona ya kwamba wamechukua hizi makaratasi, na tuwapatie hakikisho kwamba we will do our part, kila mtoto ambaye ameapply aweze kusoma. Tunaelewa hali ya maisha saizi iko na changamoto nyingi sana, so the high turnout is a confirmation kwamba people are really struggling kimaisha. So hii bursary goes a long way kujaribu sana kusaidia wananchi wale ambao hawana uwezo upande ya school fees. Yangu ni kuencourage wale ambao wamechukua hizi forms wa make sure wametia bidii, wamezijaza within the time, ndio mtu asiweze kuwa locked out because of deadline. Na tumewa encourage mtu akijaza mapema alete kwa ofisi so that tuweze kuireview, ndio tukiona kuna mahali labda amekosea before the final window ifungwe, tuweze kumsaidia pia aweze kujaza arekebishe. Hii bursary is your tax, ile kidogo mnalipa, tunachukua kidogo tunaweka upande huu. Kwa hivyo kila mtu akipata furaha ni kwetu. Na yangu pia ni kushukuru the governor kwa sababu previously tulikuwa na 2 million per ward, but mheshimiwa governor wetu ameongeza every ward inapata 3 million. Na sisi kama Biashara Ward, out of our own ward development fund, kwa sababu we value education, tukaongeza 7.5. So this year we have around 10.5 million for bursary. So we look forward to serve the huge number of people ambao wameapply with our bursary. Yangu nikiomba watu wetu wa Biashara Ward wazidi kutuvumilia wakati tunaendelea kuwafanyia kazi na wazidi kutuunga mkono, washikilie hii serikali kuanzia chini mpaka juu, kwa sababu it's not easy kujaribu kuimprove living standard ya watu wetu. It's not a one day affair, it will take time, but eventually it will work. So pia tunaomba sana wananchi, we give our president time, tumvumilie, he's really working round the clock. We give our governor time, tukue patient na yeye, tumvumilie, she's doing all she can. Saizi mkiangalia what she's doing, hii mambo ya El Nino, mmesikia El Nino inakuja. She's working round the clock kuensure kwamba all our drainages zinashughulikiwa. I can confirm to you kama MCA wa Biashara Ward, sisi tuliambiwa tupeleke majina ya zile mitaro zetu zote ambazo ziko na shida na tumesubmit na kazi imeanza. We want to make sure kwamba wakati hii mvua itakuja, Mungu aifanye kuwe ni ya baraka kwetu, tusikuwe na any cases ambayo itakuwa ni za emergency ama italeta madhara kwetu. So to support our government right from the bottom mpaka juu, nami niko na imani kuwa the government will deliver. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Majina yangu ninaitwa Bishop Kaisha Albert. Mimi ni mkazi wa hapa Freehold. Na mwanzo napenda kushukuru Mheshimiwa Fadhili kwa kile kitendo ambacho amefanya. Tangu achukue nyadhifa zake za uongozi kama MCA wa Biashara Ward, tumeona utofauti kwa sababu hapo zamani hatukuwa tunahusishwa, lakini kwa wakati wake alipoingia, kile alifanya amegawanya Biashara Ward katika sehemu karibu nne ama tano, na katika hizi sehemu tano amechagua viongozi wa kila sehemu. Kama mimi pamoja na wenzangu karibu watu 10 tunasimamia hapa Freehold. Na Biashara Ward imekuwa kwa mara ya kwanza inafaidika na mambo ya bursary, and especially chini ya uongozi wa Fadhili na gavana wetu ambaye ni Susan Kihika. Nasema hivyo kwa nini? Ukikuja kuangalia Kile kitu ambacho kinaguza mwananchi wa kawaida directly ni bursary. Mzazi anafaidika directly katika serikali hii yetu, maana inapunguzia mzazi gharama ya ile pesa ambayo angetumia kwenda kununua uniform ama kwenda kulipa school fees, anafanyia kitu kingine, na mtoto huyu anapata nafasi ya kuweza kusoma pasipokuwa na shida, kwa sababu bursary hii inasaidia mpaka yule mtu ambaye ni wa chini. Reason ya mimi kusema hivyo ni kwa nini? Kwa saa hii kwa mara ya kwanza tutapata kwamba dropouts hawako shuleni wengi, kwa sababu serikali imekuja na initiative ya bursary. Kwa hivyo wazazi wengi haswa wa Freehold hapa wamepongeza initiative hii na haswa vile imeongezwa. Ni maajabu kusikia kwamba Mheshimiwa Fadhili pamoja na Governor Susan hapa na Biashara Ward wameweka 10 million kwa mambo ya elimu. It's amazing. Inaoneshana kwamba mawazo yao makubwa ni kuweza kuinvest kwa masomo ya mtoto huyu for future, kutengeza wale viongozi ambao ni wa kesho. Hivyo niseme tu tunazidi kuwashukuru na naomba wengine ma MCA pia waige the same na ma MP waongeze pesa zao ili tuweze kusaidia hawa wanafunzi pasiwe na dropout kwa mtoto yeyote kwa sababu ati amekosa kulipiwa lunch program ama mambo ya shule. Nashukuru sana, asante.
Jina yangu naitwa Cyrus Duchess, na mi nashukuru kwanza kwa gavana wetu na kwa MCA wetu ambayo ni Fadhili Msuri kwamba ameweza kutusaidia sisi kama wazazi wa Freehold kwamba ameweza kutusaidia. Bursary ni kitu ambacho imekuwa ya kutusaidia sana, na kwa maana tunaposema ni kitu ya kutusaidia, kuna wazazi wengine ambapo hawana uwezo wa kuweza kupata hata ile kidogo ya kuweza kulipia, lakini wakati tunapata kwamba MCA wetu, kiongozi wetu anatusaidia wakiwa na governor, tunashukuru sana. Kwa hivyo tunashukuru sana sisi kama wazazi kwa hii jambo ambalo mheshimiwa anafanya, ni jambo la kufurahisha sisi wazazi, na tunaomba wale wengine ambao wako mahali pale wanatusikiliza na wanataka kupata hizi forms wachiweza kujitahidi na wapate kwa wakati. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, asante.
Okay, kwa majina yangu naitwa Faith Jambi Chege kama vile ninavyojulikana hapa mjini Nakuru. Mimi ni mkaaji wa hapa Freehold kwa miaka mingi, na kwa ile miaka mingi ambayo nimekuwa nikikaa hapa, nimekuwa nikisomesha watoto wangu hapa Nakuru. Na kusema ukweli, kwa ile serikali yote imepita, kwa wakati huu ndio tumeweza kusaidika. Wakati Bwana Gikaria ameingia kwa kiti na wakati Fadhili ameingia kwa kiti na Susan Kihika akiwa gavana wetu, tumekuwa wa kusaidika sana, kwa maana tumekuwa tukipata Bursary at least inatulipia na tena hata sisi tunajilipia kidogo. Tunashukuru Mungu sana kwa hii serikali yetu hata ya Bwana Ruto. Rais wetu wa Kenya tunamshukuru kwa ajili hata ya kuachilia hizi pesa zikaweza kutufikia hata mashinani. Tunamshukuru sana na tunasema ni asanti sana. Kama wazazi ninasema ni asanti, tunarudisha shukurani na hata kwa wakati huu, hata kama ni mgumu sana, hata kwa serikali yetu, kwa yale yote wanayoyapitia, tunaendelea kuwaunga mkono kama wananchi na tuko chini yao na tutapelekana na wao hadi mwisho wa dahari. Tunasema asanti na Mungu awabariki. Amen.